Swali kubwa ambalo umekuwa ukijiuliza kwamba binadamu akifa anaenda wapi? Je, binadamu ataishi milele? Ni swali ambalo umekuwa ukijiuliza sana, lakini majawabu yake hata wewe pia yanakutatiza. Sasa siku ya leo, wacha nikusimulie moja kati ya kitu ambacho kipo, na hichi kitu kipo katika imagination na huwa kinatokea kweli. Nikisema imagination, nazungumzia ufikiri ama tafakuri ya kiubinadamu ambayo ukikaa chini ukatafakari kiundani zaidi, kitu unachokitafakari kinatokea. Je, vipi kuhusiana na kifo na kuishi milele? Mambo haya ni matamu sana, lakini yanaweza yakawa yana ukakasi. Nisikilize kiundani zaidi, nisikilize kiuzuri zaidi, hili somo hakika litakuingia. Leo wacha tuangalie kiundani zaidi jinsi ya kutoka nje ya mwili wa binadamu, yani astral projection. Hii tukizungumzia hichi kitu ni ule uwezo wa mtu kutengana na mwili wake kifikra. Katika imani husemwa kiroho, ama pale ambapo mwili unakuwa umetengana na ufahamu wako ama fahamu zako. Utokaji huu wa nje ya mwili upo wa aina mbili ama upo wa aina tatu, na wenyewe ni rafu, yani watu wanafundishwa maelezo marefu na mapana, hali ya kuwa ni kitu kifupi tu, lakini watu wanatakiwa kujua jinsi ya kutoka na mengine kujifunza huko huko. Hii ni aina ya nguvu ambayo huwa nayo watu wote, isipokuwa katika asilimia 100, asilimia 65 ni watu wasioijua, asilimia 25 ni watu wanaoifahamu, asilimia 10 ni watu wanaoitumia. Na hatua za kufuata ili uweze kutoka nje ya mwili. Kuna njia mbili za kutoka nje ya mwili na nitajielekeza kuweza kuelezea kuhusiana na njia moja. Nazo ni njia ya kutoka nje, yani wewe binafsi, lakini pia kuna njia nyingine ya kutoka nje ya mwili kwa msaada wa mlio. Tafadhali, inawezekana ukawa una imani tofauti, lakini haya ni mafunzo ambayo yapo na hizi ni makala ambazo siku zote huwa zinaandikwa. Kama haupo tayari kuendelea kunisikiliza kiumakini zaidi na kufahamu juu ya elimu hii, inawezekana mpaka sasa umeona kama ni ushetani, lakini ni mambo ambayo yapo duniani kweli. Karibu sana, wacha tuendelee kuhusiana na nini haswa na juu ya mambo ambayo yanaandikwa kuhusiana na vitu hivi. Sasa inawezekana ukawa unajiuliza sana kwamba ni jinsi gani unaweza ukatoka katika nje ya mwili wako. Sasa leo nakuelekeza hizi hatua chache tu ambazo nadili na njia ya kwanza ambayo hii watu wengi wanaifahamu. Mimi nakupa kiufupi tu, wala sio maelezo marefu wala bango kubwa. Hii njia ni rahisi sana kwa wale ambao wameshawahi kujaribu, ndivyo ambavyo wanasema. Endapo kuwa ukiwa katika hali ya utulivu na utayari na amani, na pia ukijiamini kuwa leo nitaweza kutoka kwa mara ya kwanza. Sasa hatua za kufuata, na hatua ya kwanza unaambiwa oga na vaa nguo safi zisizobana, yaweza kuwa hata night dress ambayo ni laini au nguo yoyote itakayokufanya uwe vyema na huru katika kufanya jambo hili. Hatua ya pili, lala chali, mgongo ukiwa umenyoka vyema huku umefumba macho yako. Hakikisha hukazi mwili wako wala kufanya focus yoyote ile katika mwili wako ili uweze kufanya vyema na kwa usawa, bila kusahau utulivu imara maradufu. Hatua nyingine, wakati ukiendelea kuutafuta utulivu, utapata vishawishi vya kujigeuza ama kujitikisa. Usiweke mawazo yako huko kamwe. Usiweke wazo moja wala usilegeze wazo sehemu moja wala usitengeneze picha yoyote akilini, wewe tulia tu. Hatua ya nne, usitengeneze picha yoyote ile katika ubongo wako. Usijitikise wala usichezeshe macho. Pia ukiwashwa usijikune. Kitendo cha kufanya hivyo, ubongo utajua kuwa wewe umelala na mwili wako upo katika sistimu ya ndoto, ambapo kwa kawaida mtu akilala ubongo unaachiwa ganzi salama inayozuia unapoota, unapotembea usitembee kweli, ama unapoota, unapopigana usimpige uliyelala naye, na ama ukajiumiza mwenyewe. Ambapo ukiendelea kujituliza hivyo, ubongo utajua wewe umelala, utaachia ganzi. Kwanza utaanza kusikia viungo vya mwili wako vimekuwa vizito, hasa sehemu za kichwa. Ghafla utasikia ganzi mwili mzima, utajikuta hauwezi kuinuka, pia hauwezi kujitikisa wala kuchezesha viungo. Hali hii inatishia, maana unaweza ukajua kuwa he, Ndo hivyo unakufa moja kwa moja. Lakini hii huchukua sekunde 10 tu. Baada ya hapo ndiyo utajitikisa, utaweza tena kuamka. Ukiamka utakuwa hautambui mwili wako, maana unajikuta una miili miwili. Hii inatokea ukiamka na mwili wako wenye ganzi. Cha kufanya, simama kisha tizama juu, utaona kama ni anga yote inakuwa rangi ya brown. Pia ukitizama juu ya dari utakuta kuna kamba ambayo ulioishika itakuwa inakuvuta na kukufanya uelee. Shuka chini kisha tazama mwili wako uliouacha kitandani, utaona kitu kinachokuunganisha na huo mwili kisogoni. Kitu hicho kimekaa kama kamba ya silver cord. Huu ni utando ambao unakusaidia wewe kuweza kukuelekeza njia ya kurudi nyumbani kwako, hata kama umepotea njia. Kila unapoenda sehemu, utando huu utakufuata nyuma yako. Hapo sasa unaweza kufanya chochote kile. Pia unaweza kwenda popote unapotaka, ila kwa mara ya kwanza usiende mbali ili uzoee mazingira ya nyumbani kwako. Wewe tembea tu hapo maeneo ya nyumbani kwako, ila ukizoea nenda unapotaka. Unapotoka nje ya mwili utaona vitu vingine vingi sana ambavyo sio vya kawaida. Yaani maisha utakayokutana nayo yatakuwa ni underworld, ambapo unakuwa umeshatoka katika dunia halisi ama dunia ambayo nipo mimi na wewe sasa hivi. Utaona vitu vingine ambavyo sio vya kawaida na utaona vingine ambavyo ni vya kawaida. Pia shughuli zote wanazozifanya binadamu utaziona. Pia utaona mambo yanayofanyika kwa siri sana. Unaweza hata ukaenda nje ya mkoa ama nje ya nchi na ukarudi. Pia utaona mpaka viumbe visivyoweza kuonekana. Unapotoka nje ya mwili utapata majibu mengi ya maswali ambayo ulikuwa ukijiuliza na majibu yake uliyakosa. Pia utaonana na watu waliofariki muda mrefu ama utaonana na marehemu na utapiga nao stori, na pia kwa wakati mwingine wanaweza kukuambia baadhi ya mali walipoficha na baadhi ya mali zao walizoweza kuziacha. Hapa ndo patamu bana. Lakini pia unapotoka nje ya mwili una uwezo hata wa kuingia chumbani ama nyumbani kwa mtu na asijue wewe, ukaona vitu vyote alivyoweza kuvificha na ukarudi ukaingia humo chumbani ukavichukua kweli. Sasa nadharia nyingi zimekuwapo na watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba unapotoka nje ya mwili wako, hii inaweza kukuonyesha kabisa kwamba mtu akifa hapotei, bali mwili tu ndio unakufa, lakini roho na nafsi itaendelea kuwepo. Kuna maisha baada ya kifo. Mtu akifa kuna maisha anaendelea kuyaishi, japokuwa imani nyingine zinakataa. Unapotoka nje ya mwili wako unakuwa hauogopi kufa tena. Unapotoka nje ya mwili utapata majibu na maswali mengi sana ambayo ulikuwa ukijiuliza, na hii yote ni kwa sababu unakuwa umezidi mpaka wako wa ubongo wa kufikiri. Unapotoka nje ya mwili wako una uwezo wa kwenda hata baharini ukazama ukaogelea kama samaki na kuibuka. Lakini pia unaweza kupaa kama puto. Unapotoka nje ya mwili wako una uwezo wa kwenda nje ya mkoa ama nje ya nchi ukiwa unakimbia tu ama unapaa. Pia unaweza kuongea na wanyama na utakuwa na huruma sana na viumbe wote, unaweza ukamwonea huruma hata paka. Lakini pia unapotoka nje ya mwili wako, kama ulikuwa na ugonjwa unaokusumbua utapata dawa hapo hapo na kamwe hautauona tena ugonjwa huo. Unapotoka nje ya mwili wako, unapotaka kwenda mbali, hakikisha mwili wako uliouacha ni salama. Tahadhari, kabla haujafanya mchezo huu, hakikisha umefunga mlango wako vizuri kwa ufunguo, maana akiingia mtu akakuamsha kukutikisa kwa nguvu, akachenji ile position yako hata mita 5 tu, kodi itakatika, utakuwa ndio basi tena, maana kodi hiyo ni laini sana kama utando wa buibui. Huenda maisha ya astral plane ukayaona ni matamu sana kuliko maisha ya duniani, maisha ya kawaida hapa duniani, na huku unakutwa ndio basi tena tunakuzika. Na hizi meditation za kwenda mbali hazifanywi na watu ambao ndo kwanza mabigina wala masupervisor, la sivyo umauti utakuhusu endapokuwa utaenda mbali huko na sisi tukaja huku tukakutikisa, my brother my sister, basi huo ndio unakuwa mwisho wako. Sasa hii ni historia ambayo ipo, ni historia na nadharia ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana juu ya mambo ya meditation, juu ya mambo ya kuweza kutafakari na tafakuri zikafunguka kweli, Baadhi ya mambo yamekuwa ni mambo ya ukweli na uwazi. Inawezekana usinielewe kama sio mtu wa kufuatilia, kama sio mtu wa kusomasoma vitu kama hivi, basi inawezekana kwako ikawa ni kitu kigeni sana. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye kila siku umekuwa karibu nami kwa kufahamu baadhi ya mambo mengi ya kipekee ambayo kamwe hujawahi kuyafahamu. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.